Bwana Yesu asifiwe, Mkristu mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Majira haya ambayo ni majira mengine ambapo Bwana ametukirimia. Bwana ametupa nafasi ya kuishi tena. Bwana ametupa nafasi ya kuweza kufungua tena vinywa vyetu ili tuweze kuongea na ulimwengu. Nina maneno machache mpendwa ya maarifa, nina maneno machache ya hekima ambayo mtunzi wa kitabu kile cha Methali anasema, mtoto mwanangu, yasikilize mashauri ya baba yako. Sikiliza mashauri, yafunge shingoni mwako mashauri haya. Pendwa, maneno yangu ya hekima na maneno yangu ya maarifa, ninatamani sana kusemezana na wewe ili upate kujijua wewe ni nani, ili upate kujielewa ni wapi unaposimamia, ili upate kujijua mpendwa, wewe ni nani. Usiendelee tu kushiriki ibada, usiendelee tu kukusanyika na wengine, usiendelee tu kufanya huduma ya kimungu. Uko mwimbaji sawa, uko mhubiri sawa, uko mchungaji sawa, uko mtoaji mzuri sawa, uko mshirika mzuri sawa, uko shemashi sawa, unafanya kazi za usafi kanisani sawa, umejitoa kuangalia yatima na wajane sawa, kwa lolote unalolifanya kwa ajili ya Mungu. Mpendwa, ni vizuri, lakini ninatamani kusema na wewe kwa habari ya maarifa hii upate kujijua wewe ni nani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mambo mawili ambayo ninatamani kusema na nyie, tamani kusema na ulimwengu. Tofauti, kuna jambo ambalo ni jambo, kuna watu tunaona watu wanajiita wamoja ni Wapentekoste, wengine wanajiita kuwa kwao kwamba wao ni Waprotesta. Bwana Yesu atusaidie. Ina maana Wapentekoste na Waprotesta. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wawili, sisi ndio tupo hapa, tunasema kuwa kwamba sisi ndiye tumeokoka, tunasema kuwa kwamba sisi ndio tutamuona Bwana, tunasema kuwa kwamba sisi ndio wa kweli. Mpendwa, nataka kuleta mwangaza kwa haya mambo mawili. Ni somo ndefu, lakini nitaliongea kwa ufupi. Bwana atakaponipa muda mzuri nitaweza kuongea kwa kirefu, lakini leo nitaongea kwanza kwa kifupi. Mpendwa, mtu anayejiita muporo au muprotesta ni mtu gani? Ni mtu aliyeshindana na wengine, ni mtu aliyejikata kwa wengine, ni mtu aliyekataa ushirika kwa wengine, ni mtu aliyejimegua kwa wengine, ni mtu aliyesema kuwa kwamba nyie siwapendi, natoka na achana na nyie, akaenda kivyake, akaenda kuanzisha vya kwake, akaenda kutengeneza vya kwake, na yeye akaenda akawa na vya kwake huko alikoenda. Bwana Yesu atusaidie. Hao ndio waporo hao. Ukiwaona vitambaa sana, Bwana Yesu atusaidie. Ukiwaona magauni marefu sana, Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwaona wanasema sisi ndo tulianzaga hapa, waporo. Bwana Yesu atusaidie. Kuna hawa nao ambao wanaitwa ni Wapentekoste. Bwana Yesu atusaidie. Mpentekoste ni nani? Mpentekoste ni mtu ambaye alijazwa na Roho wa Mungu. Mpentekoste ni nani? Mpentekoste ni mtu ambaye anayeongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la kunishangaza na jambo la kuniumiza, jambo linaloniliza kila leo ninapoiona kanisa ya Bwana. Utaona kwenye kibango anatia kanisa la Kipentekoste, Pentecoste Church, wameandika pale mlangoni, lakini ingia mle ndani mmeoza. Ingia mle ndani mmeoza. Ingia mle ndani mnaoza. Washarati ndo hao wanaojiita wa Pentecoste. Wazinifu ndo hao wao, waongo ndo hao wao, wezi ndo hao wao, wanaowekea wengine sumu ndo hao wao, matapeli wakorofi wote ndo hao wao, wenye chuki ndo hao wao, wenye kubaguana ndo hao wao, wasababishaji wa matengano na mafarakano ndo hao ambao kibango kimeandikwa Pentecoste. Wapendwa, tunajidanganya, tunajidanganya. Tusibaki tu kwa maandishi ya kwenye makaratasi, tusibaki tu kwenye mabango.
Bango halitatufikisha mbinguni, lakini kitakachotufikisha mbinguni ni matendo na tabia yetu. Kitakachotufikisha mbinguni, kitakachotusaidia mbingu kufunguka, wapendwa, ni yale maisha tuliyoyaishi hapa chini ya jua. Ni vile jinsi tulivyotembea, ni vile jinsi tulivyomtii Bwana, ni vile jinsi tulivyoelekea katika kanuni za mbinguni. Mpendwa, mpendwa, Petro, wakati Petro alikuwa hajampokea Roho Mtakatifu, aliweza kumkana Mungu, aliweza kukata sikio, aliweza kufanya magave mengi, akaweza kutoka hata na kwenda tena kurudi kuvua zake samaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa hajawa ndani mwake. Lakini wakati Upentekoste uliposhuka, ni hapo ambapo Petro alisimama kwa ujasiri. Ni hapo ambapo Petro alifika mahali hawezi tena kumkana Yesu. Ni hapo ambapo Petro alisimama na kuchukua ushuhuda na kuanza kumshuhudia Yesu. Ni hapo ambapo Petro alisimama na kuanza kusema kuwa kwamba niko tayari hata kwa lolote kwa ajili ya Yesu. Mpendwa, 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 tutoke kwenye uporo tuingie kwenye Upentekoste. Watu wengi wamebakilia mabango tu. Watu wengi wamebakilia kwenye mavazi. Neno linasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ndio watoto wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ndio watoto wa Mungu. Mpendwa, ukiwa unaongozwa na Roho wa Mungu, huwezi ukavaa jinsi unavyotaka. Ukiwa unaongozwa na Roho wa Mungu, huwezi ukaongea kadiri na unavyotaka. Ukiwa unaongozwa na Roho wa Bwana, hutaimba jinsi wewe unavyotaka. Ukiwa unaongozwa na Roho wa Mungu, hutaishi jinsi unavyotaka, hutavaa jinsi unavyotaka, hutajipamba jinsi unavyotaka. Neno litakaposhuka halitakukwaza, litakujenga, kwa sababu Pentekoste, wapendwa, ni kuongozwa na Roho wa Mungu, ni ujazo wa Roho wa Mungu, ni watu ambapo Roho wa Bwana amefanya makao ndani yake, ni watu ambao tumekuwa hekalu la Roho Mtakatifu, anaishi kwetu na hatuwezi tukajiongoza, ni yeye anaanza kutuongoza. Lakini leo wachungaji wanavita makanisani. Lakini leo makusanyiko yetu yameharibika. Tunajiita tuko wa Pentekoste, tunajiita tuko waporo. Kweli waporo tunawaelewa. Juu ni watu ambao wamejimegua, ni watu ambao wao waliweza kujitenga na wengine. Bwana Yesu atusaidie. Ni watu ambao tabia zao ni za kujimegua kwa wengine na kujikata kwa wengine. Hao ndio waporo, lakini wa Pentekoste hawana matengano. Neno linasema kuwa kwamba waliishi pamoja. Waliishi pamoja, walinia pamoja. Lakini leo tuko wapi? Mafarakano ni sisi, matengano ni sisi, mapingano ni sisi, kujinua ni sisi, mabishano ni sisi. Kila mmoja anainuka kibango tuko wa Pentekoste, lakini kila mmoja anainuka anajitafutia sifa zake mwenyewe. Kila mmoja anainuka anajitafutia vya kwake mwenyewe. Kila mmoja anainuka na la kwake. Mimi ndo nina cheo, mimi ndo ninastahili, mimi ndo ninajua hivi. Hakuna upentekoste wa hivyo, mpendwa. Jijue leo kama uko Mpentekoste au kama ungali mporo. Ndiyo maana hiyo roho ya ubaguzi, hiyo roho ya kujimegua kwa wengine, hiyo roho ya matengano na mafarakano bado inaendelea kukufuata. Lakini utakapotembea katika Pentekoste, utasimama katika kweli ya Mungu, utasimama katika msingi wa Mungu, utamtazama Yesu anayekuongoza, hutapingana na mtumishi yeyote, hutabishana na mtumishi yeyote, hutajinua. Paulo akatuambia kwamba tuhesabie wengine kuwa bora kuliko sisi, wengine wawe bora kuliko sisi. Mungu atusaidie. Wewe bado uko mporo au kweli kweli uko Mpentekoste? Kama uko Mpentekoste unaongozwa na Roho wa Mungu. Kama uko Mpentekoste unaishi kadiri jinsi mbingu zinataka uishi. Lakini kama uko mporo unajiendesha jinsi unaenda, unajiendesha jinsi unavyotaka, utajimegua jinsi unavyotaka, utavunja kanisa zote jinsi unavyotaka, unaleta uharibifu, unaleta tabia zote chafu za nje na kuja kuzingiza ndani, na uko tayari hata kusulubiwa kwa ajili ya Yesu, kwa sababu uporo ndio unakusumbua, lakini Upentekoste haumo ndani yako. Mpendwa, kanisa ambalo litakaloweza kumuona Bwana, kanisa ambalo Bwana anakuja kulinyanyua, watu ambao Bwana nao watafuta mpaka sasa Ambao hataweza kuiacha tena enzi na kuja kulichukua na kuja kuwachukua. Ni watu ambao ni Wapentekoste wa kweli, wanaoongozwa na Roho wa Bwana, sio kubandika kibango, sio kusema hili kanisa letu ni kanisa la Kipentekoste. Upentekoste sio kibango, lakini Upentekoste ni matendo na maisha mazima ambayo watu wanayoyaishi. Mungu akubariki. Chuki zimetoka wapi kwa Wapentekoste? Ubaguzi umetoka wapi? Mafarakano yametoka wapi? Matengano na mapigano, kujinua na kujisifu, ubinafsi, ufitina umetoka wapi? Umetoka wapi? Mungu atusaidie sana. Neema ya Bwana itufunike, tusifanye kazi ya bure, tusifanye kazi ya bure, tusifanye kazi ya bure na mwishowe tukakataliwa. No, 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 no. Mungu akubariki, uwe Mpentekoste wa kweli. Toka huko kwa uporo, toka huko kwa uporo. Ndiye maana uko katika uporo lakini bado unachawika. Uko mwimbaji mzuri lakini mzinzi, mwasharati. Uko mchungaji mzuri lakini bado msharati, usharati unakusumbua. Bado unazini ovyo ovyo, bado unafika hata mali, unakula sadaka, unachukua misaada ya yatima na wajane, unaila. Mungu aturumie sana. Neema ya Bwana itufunike. Nalililia kanisa la Bwana. Mungu atusaidie sana, na Roho Mtakatifu atawale maisha yetu ili tusimame katika kweli ya Mungu. Mungu akubariki. Naitwa Feza Joseph. Ninakupenda sana. Neema ya Bwana ikufunike. Shalom.